Kwa nafasi ya kwangu ya ukuu wa wilaya hainizuii kuendelea kuwaunganisha Watanzania kupitia sekta hii ya michezo, hususan ni katika mpira. Sasa mimi nikiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, upele unarudi kwa mkunaji. Mkae sawa sawa. Mimi ndo nitakuwa msemaji wa Yanga wa kujitolea na nitazungumza na tutarudi. Mimi sihitaji kuchaguliwa na mwenyekiti wa Yanga, sihitaji kuchaguliwa na katibu wa Yanga, sihitaji kuchaguliwa na secretariat. Kwa mimi najiteua mwenyewe kurudi ulingoni. National vision na dira ya taifa kwamba sasa hivi mwelekeo wetu uko kwenye kukuza sekta ya utalii, ndio maana tumeileta Yanga wacheze watalii, na hii ndio high season kwetu. Sasa haya Haji hawezi kuyaelewa. Atayaelewaje haya wakati yeye yuko kule unaambiwa huwezi kutoka bila kuoga na kupiga pasi? Hawezi jaji, hatuwezi kuongea lugha moja. Ndio maana yeye akicheza mechi zake za kirafiki anacheza huko vichochoroni huko. Sisi tunacheza mechi ya kirafiki hapa mkoani Arusha kukuza utalii na kuendeleza utalii, kwa sababu wananchi wa Arusha wamezoea kupata burudani. Unaweza ukawa na meno mengi yote mabovu. Heri jino moja mswaki wa nini? Sio kuwa na meno mengi yote mabovu. Ndio sasa hao, yani wako wengi lakini hakuna wanachokifanya. Wako wengi yani kama nyumbu tu wanakwenda njia hii, wakienda wakigeuzwa wanageuka huku. Hatujaona cha maana cha kutugusa. Ndio maana nataka niwaambie wananchi, timu yenu ya wananchi, na Yanga ndio klabu pekee yenye historia na taifa hili. Yanga ndio alfa na omega. Yanga ndio ilianza. Na ninakwambia ukiona sikio linashindana na kichwa, unajua kuna tatizo. Hata mtu awe na sikio kubwa vipi, ule ni ulemavu, sikio haliwezi kuzidi kichwa. Ilianza Yanga ndio ikaja Simba. Simba timu ya mabwanyenye, sio ya wananchi. Wanawadanganya tu watu. Ile ilikuwa Sunderland, klabu ya viongozi tu wazungu wazungu. Yanga ndio ilikuwa timu ya wananchi, the dream team. Sehemu ambayo tunashikia utaifa wetu ni Yanga. Ilikuwa ni timu ya wauza nyanya, timu ya wauza mboga, timu ya wauza nguo.